Katika wodi ya wagonjwa wa kifua kikuu hapa hospitali ya taifa Muhimbili jijini Dar es Salaam, Hamza Mbwana anaendelea kupatiwa matibabu. Anasema hali yake inaendelea kuimarika tofauti na awali.
Wasione kwamba tatizo la kuwa na maji kwenye mapafu labda ni uchawi au labda ni nini. Waje wafanye vipimo, wagundulike hii ni TB. Na mimi sasa hivi nimegundulika ni TB na natumia dawa, na mpaka sasa hivi nina nafuu, hali ya kupumua kwa shida ile imeondoka.
Hamza ni miongoni mwa wagonjwa wanaoendelea na matibabu ya kifua kikuu hapa. Kwa mujibu wa daktari bingwa wa magonjwa ya kuambukiza katika hospitali ya taifa Muhimbili, Dr. Amina Mgunya, wamekuwa wakishuhudia ongezeko la wagonjwa wa kifua kikuu kila mwaka.
Kwa mfano katika mwaka 2021 kwa Muhimbili peke yake tuliweza kutambua wagonjwa kama 1020 hivi wapya wa kifua kikuu, lakini kwa mwaka 2022 kuna ongezeko kama la wagonjwa 200. Kwa hiyo tunaona tuna wagonjwa kama 1200 hivi ambao wamekuwa gundulika kuwa na kifua kikuu.
Dr. Mgunya ameeleza kuwa ongezeko hilo lina maana nyingi, ikiwemo kuongezeka kwa njia za ugunduzi zinazotumika hivi sasa. Shirika la Afya Ulimwenguni WHO linaonya kuwa jitihada za kupambana na ugonjwa huu zinaweza kutatizwa na swala la usugu wa dawa za kifua kikuu, kwani vimelea vya ugonjwa huo vimekuwa na tabia ya kutengeneza usugu na hivyo kushindwa kumtibu mgonjwa. Hapa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, Dr. Mgunya anasema wanakutana na kesi za usugu wa dawa.
Hata data zetu haziko mbali sana na data ambazo ziko katika level ya taifa, kwa sababu asilimia 12 katika level ya taifa, asilimia 12 ya watu ambao wanapata TB wanapata TB sugu. Na kama nilivyoeleza hapo mwanzo, katika hospitali yetu ya taifa pia tumeona wagonjwa visa 10 vyenye TB sugu mwaka 2021 na mwaka 2022 tumeona visa 12. Na ukiangalia hapo ni kama asilimia 10 ya wagonjwa wanakuwa na TB ambayo ni ya usugu.
Wagonjwa wetu wanafuata maelekezo.
Nimezungumza na Helfrid Ilomo ambaye ni mfamasia. Amesema matumizi yasiyo sahihi ya dawa za kuua bakteria ikiwemo za TB ndiyo chanzo kikuu cha kusababisha dawa hizo kushindwa kufanya kazi.
Unaweza ukatumia dawa ambayo ulipaswa kutumia dawa moja ukatumia dawa zaidi ya mbili kwa ugonjwa uliostahili dawa moja. Hiyo nayo inaweza kaleta usugu. Unaweza ukatumia dawa ambayo inaua vijidudu vya jamii tofauti tofauti, ili hali ulikuwa unapaswa kutumia dawa yenye uwezo wa kuua vijidudu vya jamii moja. Hiyo pia inaweza ikaleta usugu wa vimelea hivi vya bakteria. Ugonjwa wa kifua kikuu ni maambukizi ya kibakteria, ndio maana tunazungumzia usugu wa vimelea vya bakteria.
Muuguzi Niliwako Sanga katika hospitali ya Hubert Kairuki hapa Dar es Salaam akiandaa dawa kwa ajili ya wagonjwa wake baada ya kuwasiliana nao. Anasema utaratibu huu pamoja na kushirikiana na ndugu wa wagonjwa umewasaidia kuhakikisha wagonjwa wanafuata matumizi sahihi ya dawa.
Kila mmoja anapokuja unamuelimisha, unampa elimu kwamba utumie dawa ipasavyo, usiache hata siku moja, na pia huwa tunaendelea kufata vipimo. Baada ya miezi, kabla ya miezi miwili tunampima tena, tunaangalia, je, umetumia vizuri dawa? Na baada tena miezi miwili tunapima tena, tunakuta yuko vizuri. Kwa hiyo elimu tunayowapa inawasaidia. Kwa hiyo ule usugu kwa hapa kwetu hatujawapata.
WHO sasa linasisitiza mataifa kuharakisha uanzishaji wa dawa mpya na za muda mfupi za matibabu ya kifua kikuu zilizopendekezwa na shirika hilo kama njia ya kupambana na tatizo la usugu wa dawa. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika, Dar es Salaam.